Well, Wema Sepetu aka Tanzanian Sweetheart amemake headlines katika mitandao ya kijamii baada ya hii interview yake ambayo of course alifanya na Haji Manara katika Manara Hour, sawa, kipindi ambacho kinaruka pale Manara TV, big shout out kwao. Sawa, baada ya mtu mzima Haji Sunday Manara kumuuliza Wema Sepetu kuhusiana na issue nzima ya rushwa ya ngono. As we know, wasanii wengi wanakuwaga wanalalamika kwamba wamepitiwa, wengi ni wahanga wa hilo jambo la rushwa ya ngono. Sasa kitu ambacho Wema Sepetu alikijibu kimewaacha watu midomo wazi, na kitu ambacho alichokizungumza alisema hajawahi kushiriki japokuwa amekuwa akiliona hilo swala, lakini pia fact au exclusive ambaye alitoa mtu mzima Wema Sepetu ni kuhusiana na kwamba mpaka anavalishwa lile taji la Miss Tanzania ilikuwa ni 2006 kama sikosei, right? So pale Wema alikuwa hajawahi kushiriki tendo la ndoa, sijui unanielewa? Yani kimaana ya halisi kabisa ni kwamba alikuwa ni virgin, alikuwa ni bikra mpaka anapokea lile taji la Miss Tanzania. So anajiuliza like watu wanavyosemaga kwamba yeye ametoa rushwa ya ngono ndio maana akapata lile taji la Miss Tanzania mwaka 2006. Alilipataje wakati yeye alikuwa ni virgin, hajawahi kabisa kufanya mapenzi? Sijui unanielewa. Mimi nataka hapa umsikilize Wema Sepetu, alafu baadaye nitakuja pia kukusomea comments jinsi watu walivyozungumza katika ukurasa wa comment.
Kwenye urembo ambapo ulishinda taji la Miss Tanzania, kwenye movie ambapo ulicheza films nyingi na maisha mengine haya ya ustaa, kuwa mtangazaji kama hivi na nini, kuna wakati kipi kwako wewe kilikuwa ni prime time au mpaka sasa hivi kipindi gani kwako ni prime na ulikifurahia zaidi?
Yes. Yeah. Yeah. Mpaka sasa hivi. Nisiseme uongo, mimi nafurahia sana nikiwa niko mbele ya kamera na act movie. Yani I enjoy being an actress. Na enjoy zaidi film industry kuliko kitu chochote kingine kwenye maisha yangu.
Kwamba ili ushinde Miss Tanzania lazima ufanye rushwa, na rushwa ya watoto wa kike ni rushwa ya ngono.
Ya ngono.
Uliwahi kuzisikia hizi? Uliwahi kushiriki?
Hizo rushwa, hizo tuhuma nimeshawahi kuzisikia lakini sijawahi kushiriki. Surprisingly actually hii ni fun fact ambayo nitaisema, sijawahi hata nadhani itakuwa ni exclusive. Mimi mpaka nashinda Miss Tanzania I was a virgin.
Serious?
Yes. Yaani mpaka nashinda Miss Tanzania napewa ile crown, navalishwa taji Wema na ile sash ya Miss Tanzania. I was a virgin. Sasa hiyo rushwa ya ngono imetolewa wapi?
Aliyekuingiza katika industry ni nani?
Yes.
Yes.
Alikuwa marehemu Steven Kanumba.
So after that Wema Sepetu kuzungumza hicho alichokizungumza kwamba mpaka anashinda lile taji la Miss Tanzania ilikuwa ni 2006, alikuwa ni virgin, sijui unanielewa eh? Yes, sasa nikasema anyways, wacha pia nipite katika kurasa za comment nisikilize watu wanazungumza nini after all Wema kuzungumza hicho alichokizungumza, sawa eh? Na comment za watu zilikuwa zinamu against Wema kikweli kweli. Nitakusomea hii comment hapa. Mtu anasema da I say hapo kwenye virgin nishuke kwanza ninywe maji. Akaendelea kwa kuweka emoji za kucheka, akasema anakumbuka mwaka 2006 Wema alivyoshinda tu taji la Miss Tanzania, alianza kutoka na TID mnyama kimapenzi. Mr Blue akapigwa chini. Sasa hapo jiulize Mr Blue walianza naye lini? Nakumbuka mwaka 2006 Mr Blue na TID walikuwa na ugomvi fulani vikisa Wema. Ugomvi wao ulipungua nguvu mwaka huo huo baada ya TID naye kutemwa na Wema, hadi Wema akaja kukabidhi taji la Miss Tanzania mwaka 2007. Alikuwa kashachoka na skendo kibao za ngono. Wakati huo anataka kutudanganya kwamba pepo la ngono alilipata ghafla tu baada ya kuvaa taji la Miss Tanzania, wakati anaonekana tu alikuwa ndo vile binti kimeo vyenye shobo na wasanii na watu maarufu. Baadaye na yeye alishinda taji na kuwa maarufu, aliendeleza uzinzi wake tu kwa nguvu zake zote. So nikipitia hapa baadhi ya comments.
Of course watu wamna against Wema wanasema kwamba it is not true kwamba Wema anatudanganya mpaka anashinda lile taji la Miss Tanzania, she was virgin. Watu wanasema it is not true. Hebu mimi nataka kusikia comment yako hapo chini. Hebu tuambie, is it true as Wema alivyozungumza kwamba mpaka anashinda lile taji la Miss Tanzania ilikuwa ni 2006, mwaka 2006, alikuwa ni virgin? Nakubaliana na Wema Sepetu as you know, yeye ndo amezungumza, so huwezi ukapingana naye. Lakini pia short story ya Wema Sepetu kuhusiana na swala lake la mahusiano, of course unajua ni list ambayo ni ndefu kidogo, si ndio? Hebu tuambie hapo chini kwenye comments. By the way, mimi naitwa Zakwisha de la Cruz na hii ni B Plus Trending. Usahau kusubscribe, kucomment na kulike katika YouTube channel yetu.